Kafanikiwa kupata Sijazoea kupitia story ambayo nimeishi nayo. Kwa hiyo kuna vitu nilikumbuka ambavyo mimi nimeviishi navyo. Unajua nilikuwa nataka kutengeneza kitu ambacho pia kinanihusu. Kwa hiyo nikawaza nikaona hii inanihusu kwenye engo fulani hivi. Kwa hiyo nikawa nimerecall yale mapenzi ya yule first love wangu, nikaona kuna mieyusho mingi sana ambayo inaweza ikanyoosha idea kali. Yeah.
Vanillah alipigwa matukio kweli kweli, matukio kweli kweli. Labda kwa ufupi shabiki yako angetamani kujua kupitia SnS muda huu machache ambayo pengine ulipitia kwenye penzi lako la kwanza. Of course tunaingia mwezi wa pili, mwezi wa makopakopa, ni mwezi ambao kuna watu wanapendwa na kuna ambao wanaumizwa vile vile. Hebu share na sisi kile ambacho pengine ulikipitia kwenye penzi lako la kwanza mpaka ukaandika Sijazoea.
Vitu vingi sana. Cha kwanza, yule mwanamke kwanza mimi nilikuwa nampenda sana. Yaani unajua ile nilikuwa hata sitaki tu yani ile kwamba tujibishane au tukasirishane au tununiane. Yaani ipite kwamba siku bwana mimi nimeenda kulala yeye kaenda kulala, yani tumenuniana. Nilikuwa sitamani kabisa hicho kitu kitokee. Yaani nilikuwa napambana kwa nafasi yangu kushow na kumuonyesha kwamba mimi nathamini kila kitu ambacho kipo kwake, namthamini, nathamini wakati wake, muda wake na kila kitu. Kwa hiyo ilifikia tu sikuwa na vijisenti, sikuwa na shilingi za kutosha, lakini Mungu ni mwema, nilikuwa napiganisha harakati mtaani, nilikuwa mtu wa mitaa sana. Kwa hiyo nilikuwa naweza kupata vi 200 300 ambavyo nilikuwa naweza kushare naye anapohitaji labda kwenda mahali anahitaji kitu, kivijizawadi vya hapa na pale. Havikuwa vikubwa pengine kwake, lakini kwangu vilikuwa vikubwa sana kutokana na namna ambavyo nilikuwa navipata. Mbali na kufanya hayo yote, lakini mwisho wa siku unajua hawa wanawake waga wana marafiki zao ambao marafiki zao waga ni kama majaji hivi. Waga wanakaa wakikuangalia wewe, wakiniangalia mimi na mchizi mwingine ambao tupo sehemu moja. Wao waga wanajua kabisa nani ambaye anampenda rafiki yao. Kwa hiyo wale marafiki zake walikuwa wanajua kabisa mimi nilikuwa namfagilia yule dem, namzimia kinoma noma. Kwa hiyo inatokea ile kwamba mtu wale marafiki zake wanakuwa wanamshauri, bwana unajua fulani kiukweli anajitoa sana, afu kuna namna ambavyo ana show kweli anakupenda. Lakini yeye alichokuwa anawaambia sasa yule mshamba tu, mimi nakula vitu vyake vidogo vidogo, sina nani naye. Lakini baadhi ya marafiki zao, unajua marafiki wa kike, taarifa kidogo zilikuwa zinanifikia kwa chini, lakini mimi hata hivyo nilikuwa sizizingatii. Ndio maana kuna mstari unasema upendo ukiwa mkubwa mara nyingi hufuta makosa yote. Yaani ile miisho yote ambayo mimi nilikuwa naiona, nilikuwa naona ni vitu vidogo hivi tunafunika kombe, mwanaharamu anapita afu fresh. Ilifikia kipindi ambacho yeye, yaani mimi nilikuwa nampenda. Kwa hiyo kwa sababu sikuwa nataka kukwaruzana naye, ilikuwa inafikia time namkuta labda sehemu ambayo unajua si mazingira rafiki, yuko hata na mchizi mwingine wanapiga story na nini, mimi naweza nikapita kule nikawapa hai tu afu nikaondoka. Baadaye tukikutana simuulizi hiyo situation sijui na nini. Kwa hiyo ikafikia time sasa na yeye akaanza kuwa ananichezea akili, akawa ananiambia mimi naona kama vile unipendi sijui na vitu kama hizo. Nikawa namuuliza kwa nini? Aniambie wewe hata ukinikuta sehemu sijui uniulizi sijui na nini. Nikamwambia mimi nakuamini mama. Mimi naamini pale unapopiga story na mchizi ni mshikaji tu. Kwa hiyo vitu kama hizo tukitoka out labda tumeenda let's say kwa sababu hiyo ilikuwa ni Mwanza. Let's say labda tumeenda sehemu kama Coco Beach sasa. Coco Beach unakutana na couples nyingi na nini. Shafika huko kwa kama anakukataa hivi, kama mjaja wote, kama mjaja wote, yani kama yani unajua yani kama wewe ni kwamba ni dereva wake umempeleka tu sehemu akaenjoy, ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Alafu yani kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo hataki tuvifanye pamoja. Unajua wapenzi waga wana vitu vingi, enjoyment nyingi ambazo wanazifanya, lakini yeye alikuwa ni hicho siwezi kufanya, hicho sasa hivi hapana, sijui nini nini, vitu kibao ambavyo sasa kumbe akiwa huko na watu wanaomudu mimi najua huyu mwanamke wangu bwana niko mwenyewe.
Anafanya vitu vyote ambavyo mimi hataki nifanye naye. Kwa hiyo hey, bwana
Kwa sababu pengine ulikuwa labda anakuona upendezi au upigi pamba, kwa hiyo mkitoka mmeshikana mkono utamtia aibu mbele labda ya mabrother meni wa Mwanza pale.
pengine hilo siwezi kulikataa, na mara nyingi sana huwa tunawajali sana watu tunaowapenda kuliko hata tunavyojijali wenyewe.
Kabisa.
Kwa hiyo yaweza kuwa pengine mimi hata nilikuwa nashindwa kujijali sana kwa sababu kila kitu nilikuwa nakiangalia kwake. Sasa hivi da, unajua huyo akisuka hivi sasa hivi atakuwa noma, unafanya hivyo. Alafu mwisho wa siku wewe unasahau kujiweka sawa. Lakini sikuwa yani kwamba yani ndio kwamba yani sikuwa navaa vizuri kwamba kiasi cha kwamba eti kwamba yani apate aibu kutembea na mimi, hapana. Ilikuwa tu ni kwamba da, yani hata nilishindwa kujuaje kama nilikuwa sipendwi pale. Nashangaa yani sasa hivi.
Sasa hivi anakuona itakuwa anajuta bibie kwamba da, nimepoteza mtu muhimu sana katika maisha yangu. Bila shaka anajutia maamuzi yake.
Kuhusu hilo sijui na pengine, lakini sidhani kwa sababu ana maisha yake. Ana maisha yake ambayo naamini ana enjoy, na mimi tu nisiseme mengi kuhusu yeye, ila tu ni kwamba namuombea pia aendelee kuenjoy. Pengine tu hayo yalikuwa ni mapito, unajua vitu vingine. Pengine hayo unajua yasingetokea hayo yote, pengine nisingekuwa na sijazoea hapa sasa hivi. Kwa hiyo
Ilikuwa ni Mungu tu, mpango, sababu.
ya ni sababu hizo, ni sababu ya sure.
Okay. So hii ngoma sijazoea tunakwenda nayo mpaka Valentine, mpaka mwezi wote wa pili ambao unaingia, si ndio? Au tuna
Ni kwamba leo tarehe ngapi leo?
leo mwezi 30 leo.
20, leo tarehe 30.
Leo ni tarehe 30.
Hii inaweza ikawa kabla ya Valentine tukafanya jambo.
Okay.
Inaweza ikawa kabla ya Valentine, yani vitu vikienda proper. Yani short mwezi wa pili kuna jambo.
Watu wasubiri.
Yani mwezi wa pili tuna jambo, yani tena tuna jambo. Yani tulivyokubaliana ni kwamba back to back mwezi wa pili tuna jambo. Yani ni back to back kweli.
Da, noma sana. So mwezi wa pili tunaumizwa tena au mwezi wa pili tunafurahia mapenzi?
Sasa hapo mwezi wa pili huu see. Hii nadhani ni homework nikaongea na mashabiki zangu wanasemaje.
Okay.
Lakini nadhani ukitoka kwenye maumivu ukaendelea kuumia unaweza ukafa. Kwa hiyo nadhani inabidi tupate enjoyment fulani hivi. Kabisa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.